I got her with that lady, that daughter, and I took her as mine. So when I took her as mine, since she went abroad for further studies, I took everything. I took charge of everything, and we are so happy. And she gave me all her heart, and we are together. So most of the time I've been going there, seeing my daughter there, and coming back.
Tuna miss 'cause kwanza I personally na miss kabisa. Babake inaweza kukua at least kidogo, amekuwa akitembea anaenda kumsalimia sababu I've been busy, alafu yeye ndiye ako easy kuenda.
Okay.
Lakini for the
Yeye ndiye alikuwa anaendanga kumwona.
Ndiye anakuwa nanga kumuona.
Wewe hujaienda?
Sijawahi enda.
Kwa nini?
Kuna si tunaelewana tu, tunaelewana tu na yeye anaenda anamuona anarudi, there is no big deal.
Hello, hello guys, mambo vipi? Ni Jeff TV. So guys, manze nimewamiss sana. It's been a while manze. So nimerudi man. Hata niko hapa airport. Nimepigiwa simu na mafans wangu hapa, wakaniambia ni come. So mimi ni nani? Imebidi nijilete hapa. Tuone itakuwaje. Wameniambia wako na kitu ya kuniambia. But wacha tuone itakuwaje. So guys, make sure umesubscribe. Enda pale kwa comment section, comment, alafu tuone itakuwaje. Ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Okay.
Yes.
Mami, mambo?
Poa sana, Jeff.
Uko poa?
Mi niko fiti.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Doreen.
Unaitwa Doreen?
Yeah.
Okay. So wewe ndio umenipigia simu?
Hey, mazee nilikupigia simu sababu napenda kazi yako sana, nakupenda sana. Nimekuona sana sana YouTube, nimekuwa nikikuwatch. Naona zile video una produce hapo, kazi safi. Nikasema leo lazima nitafute Jeff. Sababu
Thank you. Thanks sana.
At least ndio nisikie nimeridhika na ile kitu nilikuwa nataka kufanyiwa. Sababu it's a very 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 special day for me.
Oh.
Yeah.
Okay. But hujaniona for some time, si ndio?
Kukuona na by the way what happened 'cause nimekaa sana bila kukuona na nikakuwa wacha tu nikutafute utaniambia ni wapi umeenda because haujakuwa ukionekana.
Nilikuwa nimeshikana kidogo lakini sasa nimerudi. Si niko sahi.
Okay, that's good.
Okay.
Welcome back.
So huyu ni nani? Bro, unaitwa nani?
Mi naitwa Steve.
Unaitwa Steve?
Yes.
Okay.
Yeah.
Huyu ni nani wako?
This is my beautiful wife.
Oh.
Yes.
Okay. Huyu ni bibi yako?
Kabisa, nampenda sana.
Okay.
Yes.
Oh.
Yeah.
Okay. So, ni nini mbona umenipigia simu by the way?
Jeff, kusema tu la ukweli, in my life kuna vitu nimeangalia hivi, nimekaa hivi, nikaona enyewe how the special they are. Sometimes inafaa tukae hivi ama nikae hivi, miaka inakuja, at least nikae hivi nikumbuke siku kama ya leo hivi.
Okay.
My husband Tony hapa is a very good person to me.
Okay.
Is a special man to me. In fact, kwa hii maisha sasa nakaa, is the one of the best thing I've ever had.
Oh.
Yenye Mungu amenibariki nayo.
Okay.
And today, my daughter is coming from Australia. She went there for 4 years. She has been there for 4 years. Alienda kusoma.
Walienda kusoma huko?
Yeah, alienda kusoma huko.
So anarudi leo?
Anarudi leo, asha graduate. So leo ndio tulikuwa tunakuja kumpick.
Okay.
Nikasema, wacha nikutafute.
Oh.
Again, babake I feel ile kitu alinifanyia, ile kitu amefanya, yani ni a special thing.
Okay.
Sababu si kawaida. Si kawaida kupata mtu akupende na akupende venye ulivyo, akupende na okay, wacha tu nikuambie. Sababu inasemekananga usifu mtu wakati ako hai.
Okay.
Umpatie flowers wakati ako hai. Nisiposema hivi alafu kitu happen and God forbid nianze kumsifu wakati hayupo, itakuwa ni mbaya.
Itakuwa ni mbaya.
Itakuwa ni mbaya.
Yeah.
My husband here Tony, we met 6 years ago.
Oh, Tony.
Tony.
Yes.
Muli meet 6 years ago?
Yeah, exactly 6 years ago.
Oh, na nikuulize Tony.
Yes.
6 years ago, like huyu ndo mke wako wa kwanza?
No, I had a first wife, but our marriage didn't work.
Okay.
And by good luck, I met my dear wife. Tulikutana, tuka compare notes and we saw it working. So after it worked, now tukaamua, let's kick it off.
Ina works vizuri. So relationship yenu iko aje?
Hey, very sweet. My dear, she's a very beautiful lady and she's the best thing I've ever got in my life. So I'm so happy about her. Yes, I'm so happy.
Mnampenda sana?
Nampenda sana.
Mnafanya hata mi basi nianze kubelieve kuna mapenzi juu sasa we.
Kuna mapenzi hapa nje.
Sijaijua.
Kuna mapenzi. So as I was telling you, the reason why now nimesema to capture the moments, nataka hata msichana mwenyewe akifika I feel appreciated.
Okay.
I feel tuna miss 'cause kwanza I personally na miss kabisa. Babake inaweza kukua at least kidogo, amekuwa akitembea naenda kumsalimia sababu I've been busy, alafu yeye ndiye ako easy kuenda.
Okay. Yeye ndiye alikuwa anaendanga kumwona?
Lakini for the last Ndiye anakuwa nanga kumuona.
Wewe hujaienda?
Sijawahi enda.
Kwa nini?
Hakuna, si tunaelewana tu, tunaelewana tu na yeye anaenda anamuona anarudi, there is no big deal.
Okay.
So tunaongeanga kwa video call na nakamiss kama ni kukamiss, Jeff, nakamiss sana.
Na sasa nikuulize, huyu mtoto uliolewa na huyu mtoto?
Yeah, vile umesikiza tu story venye imeenda, I met him 6 years ago na msichana mwenyewe by that time alikuwa high school. So nilimpata na aliniona mtoto.
Okay.
Yes.
Oh.
Na akampenda, yani akampenda kama mtoto wake. Yani hata zaidi ya venye hata naweza kukuwa nampenda.
Okay.
And let me tell you, Jeff, si rahisi sababu I had a very, very worst marriage.
Si rahisi. Oh, before this one now.
I was also married.
Okay.
A very worst marriage. My husband, my ex now, alikuwa mlevi. Nakwambia kwa katoto nimekalea na shida. Sometimes nakuja hivi, yani msee anaenda anakunywa, anatupiga, anatufukuza, tunalala nje. Ile kitu mimi niliona ni kitu hata siwezi taka mwanamke a experience, but all in all, hiyo machozi yote alinishanivuta.
Wow. Thank you, my dear. Tell them. Thank you.
Yeah.
Jeff, I've heard more about you and I've seen you on YouTube. So my dear wife told me to, we come together, we call you for this session. And we are so happy. We are so grateful. And what I can say, I got her with that lady, that daughter, and I took her as mine. So when I took her as mine, since she went abroad for further studies, I took everything. I took charge of everything, and we are so happy. And she gave me all her heart, and we are together. So most of the time I've been going there, seeing my daughter there, and coming back. And since now she has just landed, we've decided just let's come and we pick her.
Okay. Okay.
Yes.
Oh.
Yes.
Na kwani hamna mtoto mwingine apart from this lady I'm just hearing around?
Mtoto tuko naye, we have a boy wa 2 years ambaye sasa tulimpata in our marriage sasa.
Okay. Oh.
Oh,
Yeah, amebaki nyumbani.
Ako home, ako home. Yeah, and I know anangojea sister yake sana.
Anajua sister yake?
They have never met.
Hawajaiona.
Nimekuambia huyu msichana ako na 4 years huko.
Yeah.
yeah.
So nimempata msichana akiwa huko. They have never met.
Okay. Hey, I hope huyu msichana naye ako na bahati. Huyu msichana ako na bahati sana.
Atakuja
Sure.
Juu unajua by the way kupata happy family siku hizi it is very rare.
kupata baby brother. Yeah.
Alafu unapata ulikuwa kwa toxic relationship, umesema ulikuwa na mlevi nini nini, alafu tena Mungu akakuja akakubariki. Unaona, it's not easy. So bro, wewe haukunywi kabisa?
Ah, mimi sikunywi. I'm just a simple guy. I have my own life, but the gift that I got, it's a beautiful wife. It's a beautiful wife. And we thank God at least this beauty cannot go without say. That's why we have a baby boy. Sure.
So wewe unatoka kwa nini job, Kwa nyumba, job kwa nyumba, huna mambo mengi.
Ah, sina mambo mengi. I'm just as simple as that.
Okay.
Yeah.
So is this the kind of a husband you are praying for?
Hata sitaki, hata tukienda tukitoka huku twende mbinguni, nitaitisha tu Mungu anipee yeye tena.
Yes.
Sitaki mwingine.
Sure.
Hapa na huko.
Yeah.
Si maybe Mungu amekuwekea mwingine sasa mzuri kuliko huyu.
Ah, tukifika mbinguni tu. Ah, mi sitaki mwingine. Nitakuwa na a special request kwa Mungu. Tafadhali Baba, nataka tu yule mzee wangu.
Akikubali akupatie tu the same same man.
Na kama atanipatia mwingine, nataka tu akuwe tu kama yeye venye ako.
Okay.
I've got what I wanted.
No.
Mi roho yangu imeridhika, Jeff.
Na mzee, sasa let me ask you, what do you love most about your woman now? What do you love most in your, eh?
My wife. She's a beautiful wife. She does everything I tell her. Whenever she wants to go out, we go out with her. Whenever I just need something, she tells me, baby, this is not how things are done. So she keeps on directing me here and there, and we are always at par.
Okay.
Yes, and I'm so happy about it. Yeah.
Oh, na do you guys sometimes mnakuanga na challenges kwa ndoa, mnanuna nini, mmekosana, kila mtu analala akiangalia sijui wapi? Do you guys mna face vitu kaa hizo? Juu we venye naona ni kama hata nyinyi mnasikianga tu hizi vitu kwa redio.
Jeff, wacha nikuambie. Love ni kila kitu.
Okay.
Na kununiana haimaanishi hupendi mtu.
Yeah.
Sababu inaweza kukua ile kitu mmekosania ile kitu best, naona iko best kwake na maybe haelewi, but at some point ataelewa, ataniambia babe, hey, yenyewe
That's it.
ulikuwa tu sawa.
Sure.
So hiyo kukosana ndio hapo sasa, hata mkikosana kitambo mrudiane hapo, hata love inakuanga ime increase.
Sure.
Mzae, nikuulize, have you ever laid your hand on her, like maybe umempiga hata kimakosa, maybe amekukosea, umekuwa na hasira.
Yeah.
Ushawahi?
Ile nishafanya, nishampiga mapenzi, kipenzi changu. Na ni hivyo tu, that is the much I can do.
Yeah.
Eh.
So hujai hata mchuna hivi?
Anamchuna kimapenzi jamani, we kipenzi changu. Hapo sasa, that's where we are.
Mnafanya sasa hata mimi kuna msichana anasumbua sana, inabidi sijui nimuite tujaribu, juu mi sijai believe kuna vitu kaa hizi.
Ziko, Jeff, love is there.
Love is there, love is there, love is there.
Oh.
Just try it, just try it.
Okay.
Yes, yeah.
Na huyu mtoto wenu anafaa kuwa na ameland ama bado tutangoja ngoja kidogo?
Anytime from now, hata nafikiri anafaa kukuwa amefika.
Anafaa kuwa amefika.
Yeah.
So cause kuna hiyo ndege imeland, so ndio alikuwa anakuja nayo, so she's here.
Okay.
She's around. Yeah.
Anytime atafika.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So mna expect kumfanyia nini apart from kuja kumpokea na nini na nini? Ni nini anakuja ku nini? Unakuja kumsurprise na nini sasa?
Okay, kwanza ni kufika, unajua kwanza ni kumreceive.
Yeah.
Vitu zingine zingine tutazifanya nyumbani.
Okay.
But kwanza tumreceive na hiyo furaha, tumpeleke nyumbani.
Yeah.
Na hiyo nyumba leo mtalala kweli juu furaha imejaa.
Jameni, we have a very good reception. After we've left here, we have a very good reception whereby we're going to celebrate. 4 years is not
Najua hata obvious amemiss chakula ya nyumbani obvious.
Yeah.
Ugali haikwangi huko, si ndio?
Tumemtayarishia vitu mzuri.
Yes.
So lazima kuna nini? Kuna chakula ni nini?
Kuna chakula, kuna music, yani kuna party, tuseme kuna party
Yeah, that's it.
Sasa
That's it.
yake.
mbona mimi haukuni invite kwa party after nini?
Hapa Jeff hatuachani.
Yes.
Mimi si ati nimekuambia ati tunamalizia hapa.
Yes.
Tuko every moment lazima ucapture.
Yes.
So be ready.
So from here we are going home, at least hiyo sherehe.
Leo contract iko kwako, yani you are contracted.
Definitely, yeah. Yeah. Things are good. Things are good. Don't worry. Don't worry. Things are good. Things are good.
Mi sina issue.
Yes.
Mi bora niko na nyinyi, niko safe.
You prepare your stomach and be ready to get everything.
Yeah.
Are you ready? Yes, I have no problem.
I'm very ready.
Money is there. If you want a good lady, you'll get from that place.
Eh?
In the reception, you have so many people there and very beautiful ladies, but not my wife. Eh? Not my wife. This one and only. Eh?
Umesema mimi pia nitaangukia huko.
Utajipatia jameni. Eh.
Sasa si ni hivyo, mi hata sina issue.
Eh. Yes.
Wacha tungoje tuone, tumchukue.
Sure. Yes.
Sherehe ni lazima.
Hapo sasa.
Sawa Jeff, wacha kwanza niangalie angalie hivi nione, then kama amefika, then sasa tuone from there.
Okay. It's okay. Mi nime appreciate at least Umesema we ni fan wangu, umekuwa ukiniwatch na appreciate sana. Na tena niko Saizi sasa tuko na namba yangu, utakuwa unanikumbusha wewe, sijakuona, lakini I hope tutaendelea mbele na kila kitu itakuwa sawa.
Kwa mitandao wewe, kwa mitandao wewe. Okay.
So mi nime appreciate. Unajua kupata fan mwenye anakupigia simu, it's very rare and I can't take it for granted.
So parting shot ni kwamba my wife has been following you. So she has been telling me. Unfortunately, I'm not a fan of these publicity things.
Oh, upendi.
Since anapenda, then lazima nami nipende.
Ushampenda wewe pia.
Nishampenda. Akipenda nimependa.
Akipenda umependa.
So now I'm just behind her back.
Sasa mimi nakurequest wewe pia ukuwe tu fan wangu.
As from today.
From today.
From today. I'll be your number zero for fan, not number one, number zero.
Sawa, thank you so much. Wacha tumgoje.
Sure.
Tuone atafika saa ngapi.
It's okay.